Niulize hili swali la mwisho kwa sababu ya muda wetu jinsi ulivyokaa. Ikitokea unakutana na Waadventista wa Sabato huko unakokwenda, una hawa utakaowaacha mahali hapa baada ya makambi, unaweza kutoa wito gani sasa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na waumini pia wengine wa madhehebu mengine ambao utakutana nao?
Haya makusanyiko haya ya kukumbuka sikukuu za kikanisa ni muhimu sana kufanya sikukuu za kikanisa, sio za kidini. Kwa sababu sikukuu zetu za kidini nyingi zina mambo ambayo sio sikukuu.
Yes.
Tokeo lake mwisho linakuwa mambo ya ovyo juu. Lakini tunataka kuona sikukuu za kikanisa namna hapa. Hakuna wanzuki hapa wala laga. Watu wanamtukuza Mungu juu. Sikukuu zetu sisi mwishoni kuna laga, kuna wanzuki huko, kuna mnazi, mtu anayumba, anaongea Kiingereza na Kifaransa. Hapa tupo vizuri, tunakwenda kwenye sikukuu tu.
Amen.
Ni vizuri turudi kwenye sikukuu zetu. Mimi mara nyingi nalia na muongozo wetu huu.
Amen.
Hii Biblia inasemaje? Na Wasabato wazuri kwenye kubaki kwenye uimbaji wa Kikristo kabisa. Hawakiimba unajua wa Kristo. Sisi siku hizi tumekwenda mbali. Tunaimba watu wanacheza, tunafikiri amekanyaga kaa la moto. Tunafikiri tuna degedege mpaka unaogopa, you know? Lakini Wasabato wamebaki kwenye neno, kuchambua neno.
Amen.
Na mtu yoyote ukizungumza anakuambia hivyo, hao jamaa kwenye neno wako vizuri sana.
Amen.
Kwenye kuimba kwao, kwenye neno. Msiache hivyo vitu. Sababu utambulisho wetu ni ninyi sasa. Kwenye utamaduni utambulisho wetu Mmasai na Msukuma, au sio?
Yes.
Kwenye Biblia mmebaki peke yenu.
Amen.
Sisi msitoke hapo wapendwa, tutajivunia ninyi hivi.
Amen. Amen.
Mmebaki kwenye neno. Sisi sasa hivi tunaimba kama tuna degedege. Sasa hivi tumepata kideli. Kwa hiyo mimi nasema ukweli wapendwa.
Amen.
Nabaki hapa hapa. Na hii nitaisema wazi, sio maneno tu. Naisema wazi. Sisemi kama nawapamba hapa. Umri ukizeeka unasema kweli. Maana utegemei chochote.
Yes.
Hapa raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani. Uko mapokezi ya mbinguni wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nasema neno na utambulisho wa uimbaji wenu msiuache. Ubaki hapo hapo na makambi msiaache.
Amen.
Njooni na watoto wenu. Mimi jana niliona yale nilikuwa sijazunguka kule nyuma. Niliona vile vihema watu wamejitoa sadaka. Sadaka ya muda, hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda.
Yes, yes.
Mungu ataukumbuka muda. Watu wengi usikia hawapendi kuimba kwaya. Watu wengi wanapenda kuimba kwaya, sadaka ya muda. Wale watu wote wanaoyumba wale wote waimbaji wale. Ukiona mtu anatikisika mwimbaji, ungekwenda kumdai jelo hapo. Analipa, unaona, wote, lakini hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda. Hii sadaka ya muda Mungu anaikumbuka hii. Msiache haya mambo wapendwa, kweli mimi nawaambia.
Amen. Amen.
Uimbaji wenu ule ubaki ule ule.
Amen.
Msicheze hapa kama mmepata kideli. Alafu hii Bible ibaki hapo hapo Bible.
Amen.
Makambi yaendelee.
Amen.
Na mimi niko da, nikisikia makambi popote utanisikia naenda.
Amen. Amen.
Naenda kushiriki. Wewe utanisikia niko kwenye makambi, sio kufanya huduma, kushiriki tu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapona, tumezoea kuhubiri tu, lazima tuhubiriwe pia.
Amen.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.